Iko hivi, jambo ulionalo ni zuri sana. Unajua iko hivi, tatizo ni kwamba kuto kujijua. Unajua una kitu kizuri sana ndani mwako, yaani una jambo zuri sana ndani mwako, ila shida ulionayo ni kujidharau. Yaani unajidharau, yaani wewe ulivyo na jinsi unavyoishi ni vitu viwili tofauti. Yaani una jambo kubwa sana, yaani umewekezewa kitu kikubwa sana ndani mwako na Mungu. Yaani Mungu amekuwekezea kitu kikubwa sana. Laiti ungejua kitu ulichonacho ndani, sijui kama ungekubali kuishi maisha ulionayo. Unajua watu wengi sana wanashindwa kuzijua ndoto zao au kuvijua vitu walivyovibeba ndani mwao kwa sababu ya kutokudhubutu au ya kutokutaka kujaribu. Yaani una kitu kizuri sana, lakini tatizo ulilonalo unajidharau kupita kiasi. Yaani wewe unajidharau sana. Yaani wewe unajidharau sana kupita kiasi. Ila kitu ulicho nacho ni kikubwa. Yaani umebeba utajiri mkubwa sana. Umebeba mafanikio makubwa sana. Umebeba utumishi mkubwa sana. Yaani una maono makubwa sana. Una kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekiwekeza ndani mwako, lakini kinashindwa kutoka kwa sababu kwanza wewe unajidharau. Yaani unajidharau sana. Ngoja nikwambie kitu, mwana wa Mungu, ni kwamba una kitu kikubwa, una kitu kizuri, una jambo zuri sana. Yaani una jambo zuri kabisa, lakini linashindwa kutoka kwa sababu unajidharau. Yaani unajidharau kupita kiasi. Yaani wewe ndio wa kwanza kujidharau. Yaani wewe ndio wa kwanza kujiona hufai. Nataka nikufundishe jambo moja zuri, kwamba ukitaka kujua kitu ulicho nacho au kufanya kitu ulicho nacho, unaona kila mtu ana kipaji chake. Yaani unaweza kuwa na kipaji kizuri au una mambo mazuri sana yaliyowekezwa ndani mwako, lakini ukashindwa kuyajua. Tafuta watu wasiopungua 10 ambao unajua kwamba hao ni marafiki zangu au ni watu wanazungumza nao. Waulize swali moja zuri tu kwamba hivi rafiki yangu, yani tafuta karatasi alafu iandikie ifiche, usiwaoneshe watu wale unapokuwa unauliza swali. Ile karatasi ifiche, ifiche tu pembeni, iweke pembeni, ifiche, ifiche mfukoni. Mfate mmoja mmoja, mmoja baada ya mwingine. Muulize, hivi rafiki yangu, hivi wewe kwangu unaponiona kuna kitu gani unachokipendelea? Yaani kuna jambo gani unalolipendelea kwangu? Atakwambia kwamba anachokipendelea ni kipi. Fuata mtu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hadi wale watu 10 wote wakamilike. Ukishafikisha wale watu 10, andika maoni yao. Kila unapomuuliza mtu jambo alilokuambia unaliandika kwenye karatasi. Sasa liangalie lile jambo, angalia neno alilokuambia limejirudia mara nyingi sana. Yaani angalia neno ambalo umeliandika mara nyingi sana kwenye karatasi. Kwa kila mtu anapokuambia unaandika jina lake na unaandika neno alilokuambia. Kila anapokuambia unaandika jina lake, unaandika neno alilokuambia. Angalia neno ambalo limejirudia mara nyingi sana, ambalo neno umeambiwa mara nyingi sana, limejirudia mara nyingi kuliko maneno mengine uliyoambiwa. Jua kwamba hicho ndicho kitu ulichokibeba. Huo ndio mvuto ulionao, na hicho ndicho kipaji ulichonacho, na hicho ndicho kitu ulichonacho. Sasa anza kufanya hicho kitu, kianze hicho kitu, usiogope kukianza. Usiogope kukianza. Wewe kianze, na unapokuwa unataka kukifanya, hebu kifanye kwa furaha, yani kifanye kwa kukifurahia. Wewe mwenyewe kwanza kipende kile kitu unachokifanya. Ukishaanza kukifanya, kifurahie, yani kifurahie. Alafu utaanza kuona jinsi kinavyochipua, kinavyochipua na kinavyopanga zaidi kuliko hata mtu anafikiria. Kwa hiyo una mambo mengi, yani una kitu kizuri, una kitu kizuri, lakini kinaweza kisikue kwa sababu ya wewe kujidharau. Yaani wewe unajidharau kupita kiasi kwamba huwezi kufanya jambo lolote, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unajikuta yani kitu kile hakiwezi kuonekana kwa sababu unajidharau, unajidhihaki, yani unajiona kama vile haufai, yani haufai mazingira fulani ulionayo. Lakini sio sahihi, sio kweli. Wewe una kitu kizuri, una jambo zuri, una jambo zuri, acha kujidharau. Acha kujidharau, acha kujidharau. Usijidharau kitu chochote. Usijidharau wewe, fanya, fanya, fanya kitu ulicho nacho. Yaani usiogope kufanya, fanya. Una kitu kizuri, acha kujidharau. Na mimi nataka nikupe siri moja. Katika maisha unayoishi na mazingira unayoishi, hata kama uko kwenye changamoto fulani unazipitia, ni kwamba kitu chochote kizuri, kitu chochote kizuri ulicho nacho lazima kiwe na changamoto. Chochote unachokiona kina changamoto nyingi sana, unajua kina mafanikio makubwa baadaye kuliko hata mtu anafikiria. Yaani kinakuwa na mafanikio mazuri, yaani kina mafanikio baadaye. Mimi nakuelekeza ukweli, mwana wa Mungu, kwamba chochote unachokiona, hata kama uko kwenye changamoto fulani, una changamoto fulani unaipitia, ile changamoto ina fursa kubwa, ina mafanikio makubwa sana baadaye, ina mafanikio makubwa sana kesho. Kwa hiyo acha hizi tabia za kujidharau, yaani usipende kujidharau, usipende kujiona wewe haufai, usipende kujiona wewe Wewe sio yule, wewe sio wewe. Usijipe hiyo mistakabali sana kwenye maisha yako. Yaani jaribu kuthubutu kwamba wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mkubwa sana hapo ulipo. Wewe ni mtu mkubwa, sio kwamba ninakutia moyo, ninakuelekeza ukweli. Wewe ni mtu mkubwa sana hapo ulipo. Yaani hapo ulipo wewe ni mtu mwingine, ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa, lakini shida ulionayo ni ile ya kujidharau. Yaani wewe unajidharau, unaona wewe unajidharau kupita kiasi. Na ukijidharau na watu wengine watakudharau, lakini ukijikubali na watu wengine watakukubali. Kwa kitu ambacho utakipenda watu watakipenda vile vile. Kitu ambacho utakikataa na watu watakikataa vile vile. Kwa sababu kama wewe mwenyewe mwenye nacho unakikataa, unafikiri fulani anaweza akakipenda? Mtu anaweza kukipenda kitu ambacho unakikataa wewe. Kwa sababu kila kitu ni cha kwako, alafu wewe unakikataa na ni cha muhimu na ni cha maana na kina vitu vikubwa, kimebeba maono yako makubwa. Sasa kama unakikataa, hata watu ambao unaweza kuwafikishia watakikataa vile vile, kwa sababu wewe mwenyewe umekikataa. Kwa hiyo penda sana kukikubali kitu chako ulicho nacho. Kubali hata maisha yako ulionayo, kubali hata mazingira ulionayo, kwa sababu yana maana sana, yana maana sana kesho na kesho kutwa. Yaani usijidharau kupita kiasi. Hicho kitu utakapopata yale majibu ya watu 10, neno umejirudia mara nyingi, fanya. Na unapofanya kitu cha kwako chochote, kifanye kwa kukifurahia. Yaani kifurahie kwanza, kipende kutoka moyoni, alafu utaona matunda yake. Utaona mafanikio yake ambayo ni makubwa kuliko hata mtu mwingine anayofikiria. Yaani unapata mafanikio makubwa kuliko. Kwa hiyo unakuta wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu mkubwa sana. Unaweza kukuta wewe ni bilionea umekaa pale. Ni milionea umekaa pale. Unakuta ni mtu mkubwa sana, yaani ni mtu ambaye umebeba maono makubwa, yaani unategemewa na dunia nzima, unategemewa na watu wengi, lakini unashindwa hata kuwasaidia, utashindwa kuwasaidia kwa sababu unajidharau. Yaani unajidharau kupita kawaida, unajidharau kupita kiasi. Kwa hiyo siku zote usijidharau, jikubali, kwa sababu ukijikubali pia unampa hata nguvu yule mtu aliyekuumba, yule Mungu aliyekuumba, yule aliyekuumba, Roho Mtakatifu aliyeketi juu ya maji akakuumba kwa furaha ya moyo wake, unampa faraja. Anajua kabisa kitu nilichokiumba, nimeumba kitu ambacho ni kizuri, nimeumba kitu ambacho kinajikubali. Kwa sababu ukianza kujikataa wewe, yani ni shida, kwa sababu utakuwa unatengeneza mazingira ambayo hata Mungu alipoketi anasononeka, ananungunika. Unajua kuna mazingira mengine, kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unafanya vikaja vikakuletea shida kwa sababu ya wewe kutokujua. Yaani laiti ungejijua, hakuna ukweli kama kujijua. Yaani ukijijua, nimekupa fursa, nimekupa neno fulani la kujijua kwamba fanya hivyo, fanya, jaribu kufanya hicho kitu. Watu watakachokuambia kwamba hicho tunakipendelea sana kutoka kwako, jaribu kukifanya, uangalie matokeo yake yalivyo. Ndio namna ya kujijua. Na utakapoanza kukifanya, kifanye kwa furaha, kwa kukipenda. Watu lazima watakiitikia na watakipenda. Lazima ukubali kukianza. Usije ukasema nitaanzaje. Wewe anza hivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Na usifanye kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. No. Fanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako ambacho kitakuwepo, kitakuwa tu taratibu, watu watakipenda, watakifurahia na watakipokea. Na watu watakipokea, watakiona ni cha msingi, watakiona ni kitu cha maana ambacho kina maana kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo usije ukakatisha ndoto zako au ukazifanya ukawa unazifinya ndoto zako na kitu chako kikubwa ulichokibeba, ono lako ulilobeba ni kubwa ndani humo, ukashindwa kutoka kuna nini, ukazuia watu wengine baraka, kwa sababu unakuta kuna watu wanatakiwa kushare baraka kutoka kwako. Yaani wewe ni sababu ya watu wengine kufanikiwa. Wewe ndio chanzo cha wewe watu kufanikiwa. Unakuta wewe ni CEO wa watu kufanikiwa. Yaani wewe ndio mti ambao umepandwa huko katikati. Sasa kuna matawi lazima yafanikiwe kule, yapepee, yafanikiwe, yafurahie wewe mti uliyepandwa katikati. Sasa ukashindwa, usije ukatengeneza vitu kila siku kwamba unajidharau.